Nataka tuje moja kwa moja kumkaribisha Daktari Alutalala Mukhwana. Mzee wangu, karibu sana katika siku ya leo. Kwa salama salmin.
Asante, asante, asante.
Na kama unavyojua kwamba daktari huwa ni mwenyeji kila siku ya Alhamisi ili kuweza kuchangia katika masuala ambayo yanatuzunguka katika jamii zetu. Na leo hii tutaka tuangalie swala moja ambalo kwa leo hii wakati wabunge watakuwa ndio wanakwenda zao kwa ule mwezi wa kupumzika na kabla kurudi, inamaanisha wazi kama itakuwa hawajapata suluhu, na suluhu si la bunge peke yake, ni kwamba wabunge waweze kuwafikia yaliyozungumzwa na Senate ama Senate yafike yaliyozungumzwa na bunge, kuna uwezekano tukarudi mwezi Septemba ikiwa bado hakuna pesa katika kaunti. Na kama wafanyikazi watakuwa hawalipwi, bila shaka iliyotolewa na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa kaunti nchini Bwana Robert Duba ni kwamba uwezekano wa mgomo utakuwepo. Mgomo ukifanyika, bila shaka ugatuzi unakuwa unaingia doa. Ipi njia sawa ukitafakari hayo na ukitafakari alichokizungumza ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya, pata kauli ya rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta.
Maseneta wetu, wacheni mastori mingi, chukueni ile ambayo iko, mwanze kazi. Wananchi wanagojea miradi. Na mimi nasema kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mupatie county pesa. Mimi sina hiyo pesa.
Who is clapping?
Hana pesa. Wanauliza nani anapiga makofi? Wananchi wanapiga makofi
Nani wapiga makofi? Ilikuwa ni katika ghafla gani hiyo?
katika mazishi, katika misa ile.
Lo. Asante Rashidi kwa kunialika. Hili swala la ugavi wa pesa baina ya kaunti na masala mazima ya nani aliye mbabe kuliko mwingine baina ya bunge la kitaifa na bunge la seneti halistahili kuwepo. Maana walioitengeneza katiba walinuia kwanza kwamba wale waume kwa wake ambao watakuwa ni wenye kuwa na bahati kuketi katika hayo majumba mawili wangeliweka maslahi ya taifa mbele. Na ukiangalia katika katiba, hususan zile ibara zinazozipa hizi nyumba mbili wadhifa wa kufanya hiyo kazi, katiba inasema kwamba seneti pamoja na bunge la kitaifa wote wako na uwezo na amri ya kutunga sheria. Kwa hivyo yote ni mabunge. Tofauti hujia tu pale ambapo kuna sheria fulani ambazo seneti ndiyo yenye kupewa mamlaka na kuna sheria fulani ambazo bunge la kitaifa ndilo hupewa mamlaka. Lakini kimsingi ambalo lafaa liwe limepewa kipaumbele ni maslahi ya taifa. Na iwapo wabunge wa seneti pamoja na bunge la kitaifa watawapa maslahi ya wananchi kipaumbele, hili zogo halingekuweko.
Ili zogo lingekuweko na ni kama nilivyokueleza hapo awali kwamba pia tutakuwa na mwanasheria ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Mombasa, Bwana Mohamed Faki, ni kwamba atakuwa anaungana nasi muda wote kuanzia sasa. Bwana Danstan Omari atakuwa anaungana nasi muda wote kuanzia sasa ili kuweza kuchanganua sasa kitu ambacho kinajitokeza katika hili swala zima la hizi hela.
Naam.
Kimtazamo wako ni kwamba maseneta wanafikiria kwamba kile kiwango ambacho bunge walikuwa wameweza kupendekeza ni kidogo, kile chao ni sawa, ama huu vuta ni kuvute ni kuweza kuonesha ubabe katika hiyo
Wajua, ukitaka hili swala kulielewa vizuri,
kwa sababu kama maseneta wana haki, wanasema kwamba kwa mujibu wa katiba wao wana mchango mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba ni pesa kima gani ambacho kinafikia kaunti, na wanafikiria kwamba ni makosa sana wakati wao wamekaa na wakasema kwamba pesa ni hii, alafu mtu mwingine aseme kwamba sio hii ni hii, ilhali majukumu mengi ya pesa za ugavi wa pesa ugavi wa kaunti zipo katika majukumu kwa asilimia kubwa chini ya Senate ambayo ndio inatengeza sera.
ni kweli, ni kweli. Asilimia nyingi ya jukumu la ugavi wa pesa za kaunti limepewa seneti. Lakini pia hii katiba kidogo ina mkanganyo. Ndio maana nimesema walioiunda katiba walinuia kwamba watakao kuwa na nyadhifa hizo wataongozwa kwa nia njema na kuwa na maslahi ya wananchi mbele. Kwa sababu ingawaje seneti inasema kwamba kaunti zipate bilioni 335,
Naam.
Kigezo chao ni kipi? Kigezo chao ni bajeti ya kitaifa. Hawacharauka tu asubuhi na kusema kwamba sasa hivi ndio tutaka mpatie kaunti. Sasa wale ambao wanaona ugumu kwamba hawawezi kupeana kiasi hicho, lazima watuambie kwamba makosa yako wapi. Na jibu nimelipata, Mheshimiwa Rais amesema kwamba yeye hana pesa. Sasa swali ni hii bajeti ambayo seneti imetumia kama kigezo ni kweli, ni halisia au ni gushi? Maana hii asilimia inayowekwa na seneti imewekwa katika misingi ya bajeti iliyosomwa. Ndizo taratibu za katiba.
Kwa hiyo unasema kwamba kauli ile ambayo imeweza kutolewa na rais ni kama imeweza kuhujumu pakubwa mapendekezo yameweza kutolewa na Senate.
Kakangu, wauliza vipi? Sasa shawaambia, shawaruka wale. Ashawaambia kwamba mimi sina pesa. Ninyi
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kimtazamo wako ni kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa matamshi yake na kwa ishara zake ni kwamba anawataka maseneta wakubaliane na kile kima ambacho kinapendekezwa na bunge la kitaifa.
umelisema, umegonga ndipo, na mimi naongezea kwamba tangia mwanzo Mheshimiwa Kenyatta na serikali yake wamekuwa ambao wanaunga ugatuzi si kwa dhati, bali ni kwa moyo wa kinyongo.
Moyo wa kinyongo. Na kama hivyo ndivyo anavyomaanisha Daktari Alutalala Mukhwana kwamba vyovyote vile lazima maseneta msimamo wao walegeze kamba na wasikize yanayozungumzwa na timu yake ya Aden Duale, wala sio timu ya Bwana Murkomen. Na maanisha ni wako tayari kuweza kulegeza kamba ama itakuwa vipi? Bila shaka tutakuwa na mmoja ambaye ni wawakilishi wa pale seneta ambaye si mwingine ni Seneta Mohamed Faki kutoka Mombasa. Atatueleza kama wakati umefika tuseme sawa, potelea mbali mpaka wakati mwingine, ama pia wao watashikilia vile vile kwa manufaa ya kaunti. Maana sidhani kwamba wanafanya hivi kwa manufaa yao wenyewe, lakini wanafanya haya kwa manufaa ya ugatuzi kuwa na faida katika kaunti hizi 47. Mengi ni baada ya muda mrefu.